Hivyo hajaumwa, kwani mauti yanagana na kuumwa? Almauti yati baghtatan, mauti yanakuja kwa ghafla. Maana yake la yastakhiruna sa'atan wala yastakdimuna, kwamba muda wako ukifika haucheleweshwi wala hauzidishwi. Sawa eh? Kwa hiyo ni pambo la dunia. Lakini Mungu akasemaje? Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban khairun amala, kwamba matendo mema, sawa, hayo matendo mema ya kumlea huyu unayemwona ni pambo la dunia, ndio kilichobakia mbele ya Mwenyezi Mungu ambacho ndicho bora katika matendo yote ambayo wewe utakuwa unayafanya. Sawa eh? Kwa hiyo ndio maana ukakuta kule mali na wana, sawa eh? Wake zenu na watoto wenu. Aya nyingine, wawalidin wa mawalada, Allah asema na apa kwa mzazi na alichokizaa. Mtoto ameapiwa hapo, na wewe pia. Kwa sababu vipi? Malezi, maadili. Sawa eh? Kwa hiyo nawazindua programu ya malezi ya pamoja kuanzia leo. Hakuna mwanangu, tuna wenyetu ambao wako tayari tulee watoto wetu kijamii, kipamoja, tusiwaonee, tuwalee katika maadili mema. Nyanyue mkono wote ambao wataka jamani, kuanzia kijiji hichi leo tuleeni watoto wetu kwa mashirikiano ili tuongokewe. Ambaye kwa hataki asimame, anayetaka nyanyua mkono, Mungu akuone, kwa sababu hizi ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kweli unamwamini Allah na mtume wake, basi wewe nyanyua mkono. Ikiwa unataka mwanao, tukuachie mwanao. Haya, tushushe, najua mko tayari. Ambao hawako tayari wanyanyue mkono jamani, tumwachie mwanao yale pekee. Turadhi, tukuachie mwanao yale pekee. Hayupo eh? Tuko tayari malezi ya pamoja? Tuko tayari jamani? Tuko tayari? Tuko tayari eh? Ha jamani, basi kama tuko tayari, kina baba kule tuna programu ya malezi ya pamoja, watoto wetu wote tuwalee kijamii. Mko tayari? Kina baba ambao wako tayari, nyanyue mkono kule niwaone, maana mimi nitaka ushahidi jamani, Afande Hamadi ambaye ataka tulee kwa pamoja watoto wetu tupate maendeleo, wanyanyue. Mashallah, tuko tayari eh? Wewe shaka, huna mtoto? Huna eh? Ah, Mungu atakupa inshallah. Maana wewe hujanyanyua. Ah, kumbe huna mtoto eh? Ah, jamani wewe apewe mke tena inshallah. Shekhe, tutoka tukupe mke. Unasemaje? Uko tayari eh? Mashallah. Mmeona mambo mazuri hayo? Amemsikiliza afandi, ameshamuingia. Tumeelewana? Haya, sasa niwaambie kitu kimoja watu wa kwa Changawe. Hii programu ya malezi ya pamoja inaleta mafanikio makubwa katika sehemu nyingi ambazo nimepita. Sawa eh? Na leo nimevunja muhadhara ndo nikaja kwenu. Hii hakuna mwanangu tuna wenetu. Maana ni nini? Mtoto yeyote anakuwa ni mtoto wa jamii. Ukimwona mtoto wa jirani yako kashaka pembeni huko na kibarobaro andoea, mwambie wewe si Asha we. Twende nyumbani. Mrejeshe. Usiseme ah, kumbe si Hadija. Nifikirini Hadija wangu. Ah, kama ni Asha tu. Ni Asha Bimboje. Ah, Asha Bimboje hanihusu. Wamwacha Asha Bimboje abakwa kwa wewe si mwanao, hapo ndio tushaharibikiwa. Lakini ujue kama umemwacha Asha Bimboje sawa na kibarobaro migombani, atakabakwa kule au ndio yuko kwenye maandalizi, lakini ujue kesho hajabakwa mwanao, kwa sababu yu Asha huyu mwanawe rafiki yake mwanao. Umeona faida malezi pamoja eh? Leo ukimkemea yule Asha Bimboje, maana yake kushakemea hata mtoto wako naye hatofanyiwa vile. Ndio malezi ya pamoja. Ukimwona mtoto wako katoroka chuoni, mtoto wa jirani katoroka chuoni, wewe unamuona, chukua bakora mwambie rudi chuoni. Ukimpiga bakora mbili akienda nyumbani akilia, mama Bi Hadija kanipiga, babu Omar kanipiga ati kwa kuwa natoroka chuoni, mwambie na mimi nakuongeza tena tatu. Moja, mbili, tatu, huna adabu. Chuoni. Atakuwa na kukimbilia huyo. Ajua nikishatoroka chuoni nikipigwa bakora tatu, bora nyamaze, mfute fute machozi kidogo, ndi zangu chuoni nikakae nyamaze kimya. Maana mama akijua na baba kama ninapigwa kwa kuwa ninakimbia chuoni naonekana uko mikarafuni naiba mafenesi ya watu, maana yake nitaongezwa bakora nyumbani. Haya ndio malezi ya pamoja. Zamani jamani, hapa ilikuwa hivi kwa wazazi wa zamani, sawa eh? Nyumba yetu hii si nyumba hii. Mwenye nyumba hii ilikuwa akenda zake harusini Unguja, ajagonga nyumba hii hodi, jamaa, na harusi ya wiki ijayo nitaka nisafiri nenda Unguja, sawa eh? Kwa hiyo enzi hizo ilikuwa hakuna mtumba, azima baibui ya jirani tena ntilia udi, alifukiza manukato, amwambia baibui hili jisitiri lake lintoboka, lintobolewa mpanya, hajatia kiraka. Maana zamani ilikuwa nguo hakuna, sasa hivi kuna neema alhamdulillah, mitumba tele, mabaibui tele ya mitumba, kweli si kweli?
Ndio maana wote mmependeza kwa sababu alhamdulillah dunia ina neema ya kivazi. Sawa eh? Lakini sasa dunia hii ndio yenye mashaka mazito. Wallahi mtu ampango jirani amwambia haya na kustiri nenda harusini Unguja. Amwambia na ufunguo wa nyumba yangu, si hapa. Ona nitoa kufuli hii. Mwenyewe hapa hapa kanitia kufuli. Kamera geuza ione kufuli. Haya, kuna amani hapa. Nyumba intoa kufuli, kuna amani hapa. Kuna amani nyumba intoa kufuli, mwenyewe hapa hapa kikaoni. Aogopa wallahi kuiacha wazi hii. Mayai yatakwenda ibomu ndani. Pengine na kuku wake ataga. Akiuacha mlango wazi, mayai yashaibiwa, kikuku kishachukuliwa, yu hapa kikaoni hana amani. Sawa eh? Zamani ilikuwa akienda Unguja wala hakomei, ufunguo amletea jirani. Nda zangu Unguja harusini kwa mwanangu, ufunguo wangu huu hapa. Sasa jirani atakachokifanya, asubuhi hajafagia, amfagilia mpaka uwanja. Watu akija waona mwenyewe yupo tu, nyumba yafagiliwa, amfagilia mpaka ndani. Kuku tele siku hizo neema tele, afungua kizimba kuku asubuhi, awatoa jioni awafungia. Kweli si kweli? Haya hamuyakumbuki nyinyi? Mnakumbuka eh? Kwamba zamani ilikuwa wazazi alikuwa na safari akikaa Unguja wiki tatu mwezi, yuko kwa wanawe atembea huko kankwenda harusi alafu apatiza kabisa kutembea. Akirudi hapa akuta wallahi kuku wengine washataga wengine washangua, ambwa wote hao kuku wako. Tena walivyokuwa wakipenda na zamani, hatoi siri kama lazima baibui. Akija amwambia zawadi za Unguja hizi, amletea na visheti, sijui ndio makombo Alawi, amletea. Wallahi mapenzi yanazidi. Lakini leo iyoshe pempasi uyanike. Ile pempasi si kisha toka mikojo ya tupwe ile. Yes, sahau yeke hapo juu ya uzi. Ishaibiwa. Waiba, yani nguo, yani dira ulianike dira lirudi. Sasa hivi watu nguo andika ndani. Kweli si kweli? Yaani mtu acha kwenda shamba kashafua nguo zake, asema mwenzangu siondoki. Aziweka pale jeua pale, una pale, aziweka pale, asema siondoki mpaka zikauke. Naogopa nikiondoka hapa nguo ukija hazipo. Jirani amwibia jirani ye. Ndio mapenzi hayo. Wakati Nabii Muhammad alisema hala hala na jirani. Ukipata jambo la dharura yeye ndo atakustiri. Hata jamaa zako akitoka huko akifika hapa majirani washakustiri, kama ni ugonjwa, kama ni umauti, maana mambo mengine watakustiri majirani. Leo hatustiriani, twaibiana sie kwa sie, akisahau ndo haipo. Na halafu sasa mna tabia moja mbaya, halafu nyie mwaibiana nyie kina mama, akishaiba wafikiri atakakivaa kiguo kionekane hapa, akifunga funga ampeleke mwana aliyekoko Bahanasa, ampeleke mwana aliyeko Ntambwe avae, ampeleke mjukuu aliyeko mbali, maanake kikivaliwa pale sikitaonekana, kinakwenda kutumika sehemu nyingine. Sawa eh? Kikao changu ni kikubwa, Afande Hamadi, mihadhara yangu ya kuongea na kina mama na uwa naongea na wanafunzi wa madrasa. Leo wanafunzi hawapo kwa sababu vyuo vimefungwa, si ndio? Ina maana hapa nataka vikifunguliwa vyuo vya madrasa tukutanye vyuo vyote vya hapa, nije nizungumzie swala la maadili, kuondosha utoro. Nikiondosha utoro wa madrasa, utoro wa shule na udhalilishaji automatically unaondoka. Wizi automatically. Mteng'ombe kule sasa hivi mananasi yaiva. Nilikwenda mapema nikawatengeneza tu Mteng'ombe. Mashallah. Sawa eh? Nimekwenda Mteng'ombe ndizi zaiva. Nimekwenda ndizi zaiva kwa meni mashuhuda, tumekwenda na askari wangu mwenzangu wa shehia kule. Zinaiva, mafenesi yanaiva, watoto madrasa zimejaa, wanasoma Qur'ani, wana amani kijijini pao, hakuna mwizi. Mpaka bodaboda walikuja kwenye kikao wakasemaje? Afande Hamadi sie bodaboda. Kuna mtu alipakiwa na bodaboda. Yule mtu mimi ananifahamu, ni jirani yangu, kapakiwa na bodaboda, anakwenda shambani kupitia Mteng'ombe, kapanda bodaboda pale njia ya Kenya pale. Yule barobaro anaongea na yule jamaa, amwambia kuna afandi mmoja anaitwa Afande Hamadi. Alikuja akafanya kikao Mteng'ombe. Si tulikwenda kwenye kikao chake? Ah, mwanangu ndivyoondoka hapo hapo. Sisi wote maskani tunkwenda nyoa nywele zetu. Tutakuwa na nywele zetu kifuga, utafikiria kama watoro. Sawa eh? Asema baada ya kusikia ile afandi ile, tumenyoa nywele zote. Yaani sasa hivi tumeshirikiana pale kijijini sasa hivi alhamdulillah. Yule afandi ametusaidia sana. Yaani mtu mbali hanijui, nimekwenda kwenye kikao kama hivi. Jirani kidogo mdomo wake naye hawezi, jambo la kheri lifikishe kwa mwenyewe. Akaja akaniambia, bwana we, hongera, nimekwenda kule Mteng'ombe, barobaro bodaboda alionipakia, anasema walikuwa wamefuga nywele wale, utafikiria Bob Marley. Walipokwenda kwenye kikao chako Ulipoondoka wameamua kukata nywele zote, kuondosha, wamekuwa safi na wanajiheshimu. Jamani, na hapa wenye nywele mbaya watoe nywele zao. Usiwe una nywele mpaka mtoto wa kike akikuona unageuza njia. Jamaa miende nsende, anaona mtu ana nywele hazitambulikani, anaanza kumjaji mapema. Jamani, magharibi yanaingia. Baada ya hayo, naomba sana tuunde kamati ya maadili ya kina mama chap chap hapa ili tufunge muhadhara. Kama kuna maswala muniekee siku maalum, mtakuja kuniuliza kwenye kikao ambacho nitakuja kufanya na wanafunzi wa madrasa. Ela kwa leo jua lishatua, magharibi ameingia, tuandike majina chap chap ili tuunde kamati ya maadili. Itakuwa na mwenyekiti na katibu na afande Hamadi na mkaguzi wa shehia hii, tutakuwa ndo tunaisimamia ili muone neema. Wallahi zitaletwa hapa nazi zitaanguka tii kavu hapa, hakuna noiba. Sawa, mtaziona neema zinakuja kidogo kidogo. Kwa hiyo naomba tuunde kamati jamani. Baada ya hayo, kama kuna mtu nimemkwaza katika kikao changu hichi, jamani, haya ni mambo ya polisi jamii, tunawashirikisha katika ulinzi. Tuna vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi, najua hapa kikundi kipo, kile kikundi kifanye kazi zake, kishirikiane na kamati za huko misikitini kuondosha uovu uliopo. Msimwache mtu mmoja mkasema yeye ndiye askari jamii na kiherehere. Wote tushirikiane ili tupate maendeleo. Baada ya hayo, hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.